Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu wanaohifadhi tupu zao. Dada zangu katika imani, kuhifadhi tupu ni kujiepusha na yote aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile zinaa, kuingiliana waume kwa waume na wanawake kwa wanawake, au hata wanadamu kuwazini wanyama na kadhalika, kwani haya yote ni uchafu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Surat Al-Israi aya ya 32, amewatahadharisha kutoukaribia zinaa anaposema, baada audhu billahi minashaitani rajim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, na wala msikaribie zinaa, hakika huo ni uchafu na njia mbaya kabisa. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha pia katika hadith kadha wa kadha, ikiwemo hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah ameandika kila sehemu ya zina ambayo humuingiza mtu katika shauku na hakuna kwa vyovyote vile kuikwepa yani. Kwanza kabisa Mtume anaendelea kwa kusema katika hadithi hii, zina ya macho ni kutazama, zina ya masikio ni kusikiliza, zina ya ulimi ni kunena maneno, zina ya mkono ni kunyoosha, zina ya mguu ni hatua zake, zina ya moyo ni kupata matamanio, na zina ya tupu zenyu husadikisha au hutenda au hukadhibisha, yani huacha matendo haya machafu ya zina. Hadithi hii dada zangu katika iman imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kadhalika kutoka kwa Umar radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hachanganyiki mwanamke na mwanaume ila sheitan huwa ni watatu wao. Hadithi hii imeripotiwa na At-Tirmidhi na pia imepokelewa kutoka kwa Uqba bin Amir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tahadharini na kuingia kwa wanawake. Mtu mmoja katika Ansar, yani wale wakazi wa Madina, akauliza, e Mtume wa Allah, nielezee akiwa ni shemegi. Akamwambia, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, shemegi ni mauti. Hadithi hii kadhalika imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, waumini wenye kuhifadhi tupu zao ni wale ambao hawamkaribii yeyote isipokuwa wale waliohalalishwa nao au waliohalalishiwa nao ni waume zao au wake zao na wale iliyomiliki, yani mikono yao ya kiume, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ma'arij aya ya 29 hadi 31, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun faulaika humul aadun. Yani anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na ambao wahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao au wale iliyomiliki mikono yao ya kiume, basi hao si wenye kulaumiwa. Basi yeyote yule atakayetaka kinyume na hayo, basi hao ndio Warukao mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, sifa hii ni miongoni mwa sifa alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pindi Muislamu akizimiliki ataingizwa janna ya Al-Firdaus kama ilivyotajwa katika Suratul Mu'minun aya ya 10 hadi 11. Baada ya audhu billahi minashaitani rajim. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao ndio warithi ambao watarithi janna ya Firdaus, wao humo ni wenye kudumu. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubashiria janna kwa wenye kuhifadhi tupu zao aliposema, man yakful li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi akful lahu aljanna, rawahu al-Bukhari. Yani anasema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayenipa dhamana ya kuhifadhi baina ya ndevu yake, yani ulimi wake anamaanisha, na miguu yake, yani miguu yake hapa anamaanisha tupu yake, basi atawadhaminia janna. Hadithi hii kadhalika imepokewa na Imam al-Bukhari. Dada zangu katika imani, Muislamu akiinamisha macho yake asiangalie vilivyoharamishwa kwake kuviangalia, na wanawake wakitii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kufuata amri na hukumu za hijab, basi wataweza kujilinda na hayo yaliyotahadharishwa. Shukran jazila.